Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena ndani ya wiki nyingine, mtazamaji wa Kishki TV, tunakutana katika kipindi chetu kizuri na adhim cha swala kwa usahihi. Na kipindi hiki kama ilivyo kawaida, na tunakuambia kila siku ya kwamba kina lengo la kutufundisha namna gani ambavyo tunaweza tukaswali swala zetu kwa usahihi. Na tunakuwa naye hapa Sheikh Hamza Ramadhan akituhabarisha na kutufundisha na kutupitisha kwenye darasa mbalimbali zinazohusiana na swala. Tulianza katika kipindi kilichopita, tulizungumzia kuhusiana na masharti ya swala, na nikwambie tu ya kwamba mtazamaji wetu, kadri ambavyo na hatua tunazopiga kwa baadaye tutakuja kuingia katika vitendo vyenyewe vya swala jinsi ambavyo vinavyoswaliwa. Kwa hivi sasa tunakuwa tunaangazia haya ambayo yanaunda swala na tunaweza kuyafahamu kwa undani zaidi ili tuweze kuwa na uelewa mpana katika upande wa swala. Na baada ya kuzitazama sharti za swala zilikuwa 9, na sasa tunaingia katika awamu nyingine ya vile ambavyo vinaiunda swala, nayo si nyingine ni nguzo za swala. Sheikh Hamza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa iliyopita tuliona kuhusiana na masharti ya swala yalikuwa 9, tumekwisha malizana nayo alhamdulillah, na hii leo tunaingia katika nguzo za swala. Katika kipindi cha kwanza kabisa wakati tunazungumzia swala kwa ujumla, ulitoa maana ndogo ya nguzo, ukasema kwamba nguzo ndio kitu ambacho kinasimamisha mambo mengine yote.
Ndio.
Kwa maana ya swala inasimamisha dini ya Uislamu. Zipi nguzo za swala na kwanza zipo ngapi? Na ni tuweze kujaribu kuingia katika moja moja kuichambua.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Kama ulivyoweza kufahamu kwamba swala inazo nguzo, na nguzo ni kile kitu ambacho yalzam min wujudihi alwujud wala yalzam min adamihi alwujud wala adami lidhati. Ni kile kitu ambacho kina lazimu kuwepo kwake kuwepo kitu kingine, na hakilazimu kukiwepo kitu kingine kenyewe kikosekane kile kitu. Kwa mfano kuwepo kwa kusimama ambayo ni nguzo katika nguzo za swala hakulazimu kila aliyosimama aswali, lakini inatakiwa ukiwa unaswali ufanye nini?
Msimamo.
Usimame. Haimaanishi kusoma Suratul Fatiha kila unaposoma Suratul Fatiha unaswali, lakini unaposwali unatakiwa usome Suratul Fatiha.
Fati.
Kila unapotaka kuswali soma Suratul Fatiha, lakini hailazimu wewe unaposoma Suratul Fatiha uwe unafanya nini?
Swali
Unaswali. Kwani Suratul Fatiha unaweza ukaisoma hata nje ya nini?
ya swala.
Ya swala. Hii ni nguzo, kwa sababu itakapokosekana Suratul Fatiha imekosekana nini?
Swala.
Swala. Swala nzima inakuwa imefanya nini? Imekosekana. Kwa hiyo masharti ya swala yako 14. Japo nguzo za swala ziko 14 na Shafiia wanasema ziko 17.
14.
Lakini ukirudi Hanabila na Shafiia tofauti yao ni ndogo sana. Kwa nini imefika 14 na kwa nini huku imekuwa ni 17?
17 kwa 14.
14. Kipi kilichoongezeka huku na kipi kilichopungua huku? Tunasema hivi, hii ni khilafu la fahamu, ni tofauti ya ufahamu, lakini kitu ni kile kile kile.
Kile kile.
Shafiia wao wameweka kila kipengele tumanina, wameweka kama ni nguzo nyingine tofauti na ile kipengele. Lakini Hanabila wao wamejumuisha kwamba kila kipengele kinatakiwa kiwe na tumanina. Tumanina wanahesabu kama ni kipengele kimoja. Sasa Shawafi wao wamekipa, kwa mfano kwenye kurukuu wameweka inayofuata nyingine wanatakiwa kuwe na tumanina. Kwenye itidali inayofuata nyingine kuwe na tumanina. Kwenye sujud kwenye inayofuata nyingine kuwe na tumanina, utulivu.
Tumanina ni nini?
Sasa utulivu wao wanafungamanisha, wanaiongeza kila kipengele, wanaiongezea nguzo nyingine ambao wanaita utulivu.
Ni utulivu.
Kumbe Shafiia na Hanabila wameungana kwamba swala yote inatakiwa na utulie, lakini Shafiia wameweka kwamba unapotoka kwenye kurukuu, yani unapokuwa kwenye rukuu kuna nguzo nyingine iliyofungamana ambako ni kutulia. Unapokuwa kwenye itidali kuna nguzo nyingine ambako ni kutulia. Unapokuwa kwenye sujud kuna nguzo nyingine ambayo, kwa ndo maana zimefika 17.
Kuna nguzo nyingine naye utulivu 17.
Nguzo ya kwanza ni kuhirimia swala, ambayo ni nguzo lakini pia ndio ufunguo wa swala. Hii nguzo ina vitu viwili muhimu. Ni nguzo unaingia katika swala na ni nguzo ambayo unafungulia swala.
Sawa.
Ukiruka hii nguzo ukaenda kipengele cha pili, wewe unahesabika bado hujaanza kuswali, kwa sababu hujaingia katika swala.
Katika swala ndio ufunguo huu
Ndio ufunguo. Kwa hiyo umerukia juu, kwa hiyo unahesabika kwamba wewe hujaswali.
kwenye swala.
Kama ilivyo kutoa salamu ni nguzo, lakini ndio kufuli la kuifunga swala.
Swala.
Ikitokea mtu amejiondokea tu kwenye swala, alikuwa amekata yatu hajatoa salamu, inahesabika yeye kaivuruga swala yake, hajaifunga, ikawa imekaa kwenye sanduku na boksi ambalo lina mipaka. Kwa hiyo yeye swala yake kaibwaga tu, kaiachia hewani. Kwa hiyo inaweza ikaenda kuangukia kokote, lakini ikiwa imehifadhiwa inaenda katika ikiwa iko salama na ikiwa imetimia. Kwa nguzo ya kwanza ni nini?
Ni kuhirimia
Kuhirimia, na ndiyo ufunguo wa swala na ndiyo mwanzo wa swala.
wa swala. Wa swala
Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni kusimama kwa mwenye uwezo. Kwenye masharti tulisema hii tutaiweka pia, kwa sababu wapo wanaoiweka kwenye masharti, lakini kuna wapo ambao wanaiweka kwenye nini?
Kwenye nguzo.
Kwenye nguzo. Sasa tukiweka kwenye nguzo tunasema alqiyamu ma'al qudra, ni kusimama kwa yule mwenye uwezo. Kama hauna uwezo wa kusimama kwa afya mbovu, kwa maumbile ulioumbwa na Allah ya ulemavu, sio nguzo kwako, bali utasimama kwa kadiri ulivyoumbwa na Allah au kwa kadiri ya afya uliokuwa nayo siku hiyo na wakati huo wa kufanya nini? Wa kuswali. Sharti ya tatu ni qiraatu suratul Fatiha, kusoma alhamdu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kuisoma suratul Fatiha yote ni nini? Ni nguzo.
Nguzo.
Nguzo inayofuata ni kwenda kurukuu. Ni kwenda kurukuu.
Kurukuu.
Kile kitendo cha kwenda kurukuu, unaokarukuu ni nguzo. Na kutulia ukiwa umerukuu ni nguzo.
Moja hiyo. Kwenda na kutulia ni nguzo moja.
Wapo wameitenganisha kule kutulia wakafanya kwamba ni nguzo tofauti, na wapo waliofanya kwamba ni nguzo mbili tofauti. Kwa hiyo hii ni nguzo na kutulia ni nguzo nyingine. Kurudi i'tidali ni nguzo, na kutulia katika i'tidali pia ni nini?
Nguzo.
Ni nguzo. Kwenda katika sijida ni nguzo, na kutulia katika sijida pia ni nguzo. Kukaa baina ya sijida mbili ni nguzo, na kutulia katika hichi kikazi ni nguzo. Kurudi tena katika sijida ya pili ni nguzo, na kutulia katika sijida ya pili pia ni nini? Ni nguzo. Kusoma kukaa tashahudi ya mwisho, kile kitendo cha kukaa ni nguzo. Kusoma tashahudi ni nguzo. Kumswalia Mtume ni nguzo. Kutoa salamu mbili ni nguzo. Na utaratibu huu wa kutoka kipengele kwenda kwenye kipengele ni nguzo, na kufuatanisha haya matendo pia hii ni nguzo. Kutoa salamu mbili ni nguzo. Hizi ni nguzo ngapi? 14 za swala.
Nadhani umenielewa ndugu mtazamaji.
Nakuelewa vizuri.
Hizi tumeziorozesha kwa haraka haraka na nadhani maelezo ni kama ifuatavyo.
Naam.
Suratul Fatiha tumesema kuwa ni nguzo, unatakikana uijue kuisoma Suratul Fatiha, na hapa tumetolea mfano wa kuisoma Surat Al-Fatiha. Ni tofauti na kusoma aya au sura nyingine baada Suratul Fatiha. Hiyo iko katika jumla ya sunani swala. Kule kurukuu, kile kitendo chenyewe cha rukuu ni nguzo. Kile kitendo cha kwenda katika rukuu ni nini?
Nguzo.
Ni nguzo. Hakuna swala ambayo hakuna kurukuu. Allahumma labda mtu awe ana maradhi, awe amepatwa na tatizo, hawezi kuinama. Hapa sasa anakuwa ni mtu ambaye ni maadhur, ana udhuru, anasamehewa yeye kufanya nini?
Kurukuu.
Kurukuu. Ama pia mtu kusimama baada ya kuwa ametoka katika rukuu, kurudi kuja kuitidali, hii ni nguzo ambayo hautakiwi. Kuna baadhi ya watu unakuta anatoka katika rukuu, alikuwa ameinama, anaunganishia huko huko kwenye nini? Kwenye kwenda katika sijida.
Siji.
Huyo ameiharibu swala yake, kwa sababu swala inayo itidali, na akishafika kwenye itidali anatakikana afanye nini? Atulie. Kama hajatulia, kitendo hichi cha yeye kuunganisha ameiharibu nini?
Swala.
Swala yake. Kama ilivyo pia katika sijida, anatakikana ahakikishe asujudu kwa kufuatia viungo saba, mifupa saba. Na hii tutakapofika katika darsa ya vitendo tutakuja kuelezea namna ya kuviweka hii mifupa saba ambayo ni paji la uso na viganja vya mikono na magoti mawili na ncha ya vidole vya miguu, na anatakikana yaelekeze kibla miguu yake na vidole vyake wakati amesujudu, na mikono yake pia anatakikana aielekeze kibla. Kuna mwingine anasujudu mikono yake unakuta ameiweka kwa kuielekeza tofauti na kibla.
Nimekaa pembeni. Na mwingine imekaa.
Kama ilivyokuwa mwili wako umeelekea kibla, na wakati wa kusujudu pia unatakikana uelekee kibla. Kuna namna za sunna ambazo zipo ndani ya swala wakati unashuka katika kwenda katika sijida, tutakuja kuelezea wakati tumefika katika sunna za nini?
Ndio swala.
Za swala. Je, unatanguliza mikono au unatanguliza magoti? Na kwa nini wale wanaosema wanatanguliza magoti na kuna wengine wanasema wanatanguliza mikono?
Mikono.
Ni wepi ambao wamepatia na ni kwa dalili ipi, na wepi ambao wamekosea na ni kwa sababu zipi? Kwa inshallah tutakapokuwa tumefika katika kipengele chake tutakuja kuelezea. Bado nina muda au bado?
Muda uko mwingi sana.
Kwenye kitendo cha kusoma tashahud, ile tahiyatu, attahiyatu lillah wassalawatu lillah wattayibatu lillah azzakiyatu lillah assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni katika aina ya kusoma tahiyatu. Unaweza kusema attahiyatu wassalawatu wattayibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Attahiyatu almubarakatu attayibatu azzakiyatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hizi ni katika aina ya matamshi ya kuleta atahiyat, na haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama Alimwamkia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku alipopandishwa kwenda kupewa sala.
Yeah.
Allah alimpa ufahamu na uwerevu wa kumsalimia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaenda kupewa ibada yani ya swala.
Sawa.
Ndipo akasema attahiyatu lillah, attayibatu lillah, azzakiyatu lillah, wasalawatu lillah, assalam. Allah akamwambia assalamu alayka ayuhan nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Haya maneno yametoka mbinguni. Siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapewa swala, ndio ikawa imepatikana hii nini? Tashahud, tahiyatu. Ni maamkizi, wewe unamwamkia nani?
Unaona?
Allah subhanahu wa ta'ala. Maana gani? Na maana gani? Attahiyatu yani ni maamkizi kwa ajili ya Allah. At-tayyibatu yaliyokuwa mazuri, az-zakiyatu yaliyokuwa ni matakatifu. Assalamu alayka, salamu wa salawatu na swala lillahi kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alayka, hapo namswalia Mtume, unamwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha unajiombea wewe mwenyewe na Waislamu wengine na kila aliye mja mwema. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Wanaochuoni wanasema wewe ukishakuwa ni mwema, wewe dunia yote kila anayeswali anakuombea wewe dua njema. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Allah walio wema.
Salihin.
Dua, swala yako inakupata, swala ya mja yoyote duniani inakupata, iwe ya binadamu au ya jini, yeye anaombewa amani na waja wote wa nani? Wa Allah
Mtaala.
subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu mtazamaji, ukiwa katika tahiyatu ufahamu kwamba unaongeleshwa na unasemezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na unamsalimia na kumwamkia nani? Allah subhanahu wa ta'ala katika atashahud. Hii ni ibada adhim ambayo tunatakiwa tuifahamu kwa maana na tuifahamu hapa kila kipengele sisi tunakusudia kufanya kitu gani.
Naam. Mtazamaji wa Kishki TV, hii ni swala kwa usahihi unatazama, na hii leo tunazungumzia kuhusiana na nguzo za swala. Sheikh Hamza, zinaonekana hizi nguzo za swala ni zinakwenda kwa vitendo zaidi, na nafikiri wakati tutakapofika katika upande wa vitendo tutazungumzia zaidi, na leo tutamalizia dakika zetu ambazo zimesalia kwa ajili ya kuangalia kipengele kinachofuata cha upande wa sunna za swala.
Naam.
Na mtazamaji, kama ambavyo Sheikh Hamza alivyotufanulia kuhusiana na nguzo za swala na namna ambavyo alivyozizungumzia, lakini nguzo za swala zinahitaji zaidi vitendo, ama sivyo Sheikh? Na bila shaka tutakuwa na kipindi ambacho vipindi vyetu vinavyofuata vitakuwa ni vya vitendo mara baada ya kumaliza hizi mambo sita ya swala yanayounda.
Naam. Na ndivyo ilivyo kama tutakavyoenda kuzielezea kwa matendo na kwa maneno, tutakuwa tunakuashiria kitendo hichi ni nguzo, kitendo hichi ni sunna, kitendo hichi ni kadha, alafu kisha tunakionyesha na yale yanayosemwa ndani ya kile kipengele. Watu wengi wanaswali wakiwa hawafahamu vile vipengele ambavyo ni muhimu katika swala na hawavifahamu kwa matendo. Ikiwa hawafahamu, basi tutaenda kuvielezea biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atupe taufiki, uhai, afya njema, mimi pamoja na mtazamaji tuweze kushiriki katika hilo darsa insha Allah.
Amin. Amin. Na mimi pia katika domain sawa.
Mimi na wewe, ina maana na wewe utakuwa ni mtazamaji wa kwanza kabla yule ambayo anatufuatilia.
Sawa Sheikh.
Kwa maana nikisema mimi na mtazamaji itakuwa ni wewe.
Shukran sana Sheikh Hamza Ramadhan. Mtazamaji, kama ambavyo ulivyomsikia hapo Sheikh, ni kwamba tutakwenda kukamilisha katika upande wa nguzo, katika upande wa vitendo. Na lakini kabla ya kuingia kwenye vitendo, kumbuka yale mambo sita ambayo yanaiunda swala. Sharti tayari tumeshazungumza. Sheikh hapa leo hii amezungumzia kuhusiana na nguzo, na atakuja kuzungumza sunna, lakini pia wajib, Pamoja na yanayokarahisha na yanayoharibu, alafu kisha baada ya hapo ndo tutaingia katika upande wa kuitazama swala kwa vitendo, kinaga ubaga, tutaifahamisha swala inaswaliwa vipi. Mimi naitwa Khalid bin Omar, kwa niaba ya wenzangu Abdul Karim Abdurrahman, Ahmed Kimamba pamoja na Jumaa Said Sef. Hadi wakati mwingine tena, panapo majaliwa, swala kwa usahihi itakujia tena siku na wakati kama wa leo.